Mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu sana katika PMTV Update. Hapa masuala ni ya kiuchumi, ya kijamii pamoja na kisiasa, yote tunazungumza hapa. Kama kawaida, niko na mchambuzi Meki Mchane. Mambo vipi kaka?
Ndio, safi.
Uko poa?
Niko poa, bila shaka nawe uko vizuri.
Na umejiandaje na uchaguzi mkuu?
Tumejiandaa vizuri.
So tumejiandaa, wewe hapo umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri kutekeleza majukumu yangu, kutekeleza majukumu kama sehemu ya kuhabarisha umma kama mchambuzi, kutekeleza majukumu kama mwananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale napostahili kutekeleza jukumu kuhusiana na uchaguzi huu, basi nitatekeleza ipasavyo.
Sawa, jina langu ni Teresia.
Vipi na wewe Teresia, umejiandaa?
Mimi nimejiandaa vizuri kabisa kabisa.
Ndio, ndio.
Sasa nije kwako moja kwa moja.
Naam,
Hivi tukiwa tumebakiza siku 8 tu kutoka hapa kwenda
ndio. Kuelekea kwenye uchaguzi. Mm,
Vipi, umeonaje mchakato mzima wa kampeni zilivyofanyika kuanzia Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya upinzani?
mm, mm. Ndio. Mbio za kampeni za uchaguzi mkuu wa 2025, mtazamo wa tathmini wa kwangu binafsi kwa vyama ambavyo vimeshiriki, maana yake vyama ambavyo vilikubali kuingia katika uchaguzi na ambavyo vimefanya kampeni.
Ndio.
Tathmini ninaitoa kwamba vyama hivyo, kampeni zimeenda vizuri kwa vyama ambavyo vimeenda kushiriki.
Vizuri. Kushirikia.
Maana yake katika kampeni ambazo kama mmejipanga chama chenu kuzifanya na mtazifanya kwa ufanisi ni hizi zilikuwa ni kampeni, zimekuwa ni kampeni ambazo zinaweza zikafanyika, zinaweza zikawa organized na kama tu una hoja na sera nzuri, watu wanaweza kukusikiliza, kwa sababu ni wakati ambao nafikiri watu wanataka kusikia vitu tofauti tofauti.
Ndio. Vingi vigeni, vingapi wanaviona baada ya miaka 5 mbele, watamwamini vipi huyu anayekuja mpaka huko tunakoenda kuelekea?
Ni wakati ya ndio mitano sahihi sahihi kabisa, lakini pia ni zama za vijana sana. Vijana wamekuwa wana mwamko wa kusikiliza siasa.
Mkubwa.
Ujue miaka 5 nyuma, 10 nyuma, ukishafika wakati wa kampeni ni kama wazee fulani tu, kundi fulani.
Swala la uchaguzi si nini?
Lakini miaka hii ya 2021 kupanda juu, sio tu Tanzania bali ni Afrika kama kwa ujumla, makundi ya vijana hasa ambao wanajitambulisha kama Gen Z, maana yake waliozaliwa kati ya miaka ya 97, 98, 2000 na kuendelea, wamekuwa wana mwamko wa kutaka kujua mtu ambaye anataka nafasi ya kuwa mwakilishi wetu anaenda kutufanyia nini.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio. Na vyama pia. Sasa na hapo Mchane, hebu nikuulize swali.
Na vyama pia vimekuwa vikitambua hilo kundi. Naam. Mm. Mm.
Katika hivyo vyama vyote ambavyo tunajua vimeshiriki kwenye kampeni, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Kwa kila mmoja kwa nafasi yake.
Ndio.
Wamefanikiwa vipi kuwafikia wananchi mbalimbali katika maeneo yao?
Mm. Mm.
Wamefanikiwa kwa kiasi gani? Huu ni tunasema ni nini mustakabali ambao tunawaletea wananchi waweze kufahamu.
Mm. Ndio.
Kuna vyama ambavyo havijafika kila eneo, lakini kuna vyama ambavyo vimefanikiwa.
Ndio. Na kuna vyama vimefanikiwa kufika labda. Kwenye tathmini sasa ya kufanikiwa kwa vyama vya siasa ambavyo vimeshiriki kampeni, kufanikiwa katika namna ipi?
Ndio.
Kufanikiwa inaweza ikawa kufanikiwa kuwafikia hata watu. Unaweza usifanikiwe kisera, unaweza usifanikiwe kwa chochote, lakini jukumu la kwanza inakuwa ni kufanikiwa kwanza kuwafikia wale watu unaowataka.
Ndio. Kuwafikia wananchi.
Kwa kuwafikia tu, Chama cha Mapinduzi nafikiri na kwa mujibu wa takwimu zao ndicho chama ambacho kimewafikia watu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuzunguka mikoa yote, takriban mikoa yote hivyo ndo wanamalizia Dar es Salaam, ingawa uzinduzi ulifanyikia hapa pia, lakini uhitimishaji wa kampeni zao watafanyia pia hapa Dar es Salaam.
Ndio. Kimeweza kuzunguka mikoa yote, takriban mikoa yote, sababu si sasa hivi ndo tuna wapo mwishoni mwishoni. Watafanyia hapa.
Kwa hiyo wao wamefanikiwa kwamba kuzunguka kwanza mikoa yote, lakini pia wana rasilimali, ndio chama ambacho kina rasilimali nyingi, rasilimali fedha na watu pia.
Okay.
Kwa mujibu wa takwimu zao za mwezi Januari walikuwa wana wanachama takriban milioni 13 kwa mujibu walivyosema wao.
Ule ulikuwa tayari ni mtaji wa tunasema.
Ndio mtaji wanao.
Mtaji wa kutosha.
Uliona tu kampeni za kuchangia mchango wa kuendesha kampeni zilikuwa nyingi, ingawa tume ikaelekeza vyama vya siasa katika kampeni za urais itumie bilioni 9.
Okay.
Unaona walivyotumia pia hata ndege kwa makamu wa rais katika sehemu na rais mwenyewe mgombea urais chopa pia.
Chopa zilifanikiwa kufikia wananchi.
Ukilinganisha na vyama vingine kama labda Chauma, mwanzo walitaka nayo kwenda na chopa hivyo, lakini nguvu yao ilikuwa ndogo kwa kweli.
Mm. Mm. Usicheke. Usicheke.
Nguvu yao ilikuwa ndogo, chopa haikutoboa.
Mm.
Baadaye tunaona
Ile iliwezekana na wao wangefanya kampeni kubwa kipindi kile, tunasema mchango, harambee kubwa sana.
harambee kubwa ili kwa ajili ya finance kampeni.
Swala la chopa lingekuwa kitu cha kawaida sana.
Hasa ile inakuja pia, ujue kampeni haiendeshi na michango pekee, na nguvu pia ya chama iliyokuwa nayo toka muda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mafanikio ya vyama vingine, Chama cha Mapinduzi wao wamefanikiwa kulingana na ukubwa kama nilivyosema walionao na rasilimali, lakini pia vyama vingine kama Chauma ndicho nao wameweka upinzani kidogo sababu ya majina angalau yaliyopo, hasa wale waliotoka Chadema, kina Salum Mwalimu, akina Benson Kigaila na wengine wengi, karibu secretariat yote iliyopita ilikuwa kule.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa wao kidogo nao wameenda kuleta mwamko na wamefika sehemu.
Yes.
Wengine nao hawa TLP, vyama vingine sijui wamejitahidi kwa nafasi yao, kwa sababu hawana nguvu kiasi hicho tunayoweza tukawahesabu kama walikuwa ni washindani wanaweza wakawa tishio kwa kweli ya kwenye uchaguzi.
Mm. Mm. Wamejitahidi kwa nafasi yao. Kweli kabisa. Lakini chochote kinaweza kikatokea. Na hapa sasa tunakuja kurudi kwamba kutokuwepo kwa Mpina katika hizi harakati za uchaguzi na hizi kampeni zote
Uchaguzi na nafasi ya urais ambayo alikuwa anaitaka.
zimeathiri vipi pia? Yaani hapa ni mwendo wa kuathiri tu, yani zimeathiri kitu gani kwake yeye, lakini pia kwa chama pia.
Kwake yeye na kwa chama pia ambacho kwanza kwenye chama kama ACT
Mm. Kimefelishwa tunaweza tukasema.
huenda wao ndo wamejifelisha, kwa sababu nyie kama mna kanuni zenu, kwa sababu ambacho kimemzuia Mpina ni kanuni za ndani ya chama chao kile kile, kwamba sio sababu za kutoka nje ya chama, sababu za kutoka ndani ya chama, kwamba mtu aliyependekezwa kuwania urais hakuwa na sifa za kuwania urais kwa mujibu wa kanuni na muda ambao alikuwepo, amejiunga muda mfupi, ameenda huko.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo chama chenyewe kama ACT wamefeli kwanza.
Ndio.
Mtawezaje kama chama kufikia hatua ya kumpitisha mtu mpaka mnasema huyu atakuwa mgombea wetu asiwe na sifa?
Mm.
Lakini pia ndani ya hicho hicho chama pingamizi la kwanza lilitoka ndani ya mwanachama Bi Monalisa Ndala ambaye alikuwa ni mwanachama wao.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa hiyo ndani ya chama maana yake mmefeli organization yenu kuweza kujua mbinu gani ambazo tunaweza kuitumia kuelekea kwenye uchaguzi na tukashinda.
Mm. Eh.
Hicho cha kwanza kama chama. Lakini chama pia kufeli kutokuwa na mgombea, ambapo pale Chadema hawapo katika uchaguzi ambao tulikuwa tunawatizamia Chadema ndio wataleta upinzani mkubwa katika uchaguzi.
Mm. Mm. Eh.
Tulitarajia ACT labda ije ndio ije ilete upinzani kwa CCM ambao ndio chama tawala.
Mm.
ACT inakosa mgombea. Kwa hiyo hiyo walijimaliza wenyewe.
Kwa hiyo tunaweza kusema wamejimaliza wenyewe.
Sasa kwa Mpina naye hesabu zake labda hazikuwa sawa.
Mhm. Mm. Mpina.
Hesabu hazikuwa sawa kwamba alienda moja kwa moja ACT na kutaka urais hapo hapo wa kujitafakari na kujipima kwamba kuna kanuni ambayo nitakuwa kidogo nimeikanyaga nikifanya hivi.
Alikosa muda wa kujitafakari labda, wa kupitia baadhi ya mambo. Mm.
Hakufanya hivyo. Sasa mwisho wa siku imeathiri vipi? Imeathiri kwamba huenda Mpina angekuwepo, ingekuwa kampeni yenye chachu zaidi.
Mm.
Kumbuka Mpina nyakati zake za mwisho akiwa CCM, akiwa Chama cha Mapinduzi, alizungumza mbele ya rais ambaye ni mwenyekiti wake
Mm. Mm.
maneno kidogo ambayo kama yalionyesha ni mapungufu ya utekelezaji wa baadhi ya mambo katika jimbo lake.
Ndio.
Maana yake baada ya safari ile kama ndo ingempa upepo mkubwa wa kuja kuyasemea yale ambayo aliona ndani ya chama chake cha Mapinduzi hayajatimizwa, yeye sasa akiwa na chama cha ACT ataweza kuyatimiza kama mgombea urais.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo angalau yule tungemuona labda akileta upinzani mkubwa kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Mm. Sasa baada ya sasa hivi kwamba ameshatoka kabisa kwenye tuseme kidogo
Naam. Kwenye kinyang'anyiro hiki cha kwenye urais na ametoka katika siasa za ushindani, sasa labda baada ya uchaguzi tumuone katika sehemu nyingine.
ndo hicho kitu nilichokuwa nataka kukisemea. Tunaweza tukamuona tena kwenye majukwaa tofauti tofauti akiwa anaendelea kukizungumzia chama, au tunaweza tukahisi anaweza akarudi kwenye chama alichotoka.
Tuna siku 8 kuelekea uchaguzi.
Mm.
Baada ya uchaguzi, maana yake ukiwa Oktoba 29, kuna mpaka mchakato wa kuhesabu kura na nini unaweza ukachukua mpaka siku 5 mpaka matokeo yatakapotangazwa.
Mm-hmm.
Baada ya hapo tutarajie huenda kwenye Novemba 3, 4, 5 tayari huenda rais mpya atakuwa ameapishwa.
Mm. Mm.
Baada ya hapo sasa nafikiri ni watu wengi Watanzania wengi wanatamani kuona sura mpya ya Tanzania baada ya tarehe 29 Oktoba.
Mm. Kweli kabisa. Hata wewe pia.
Hata mimi pia ninatamani kuona baada hebu ya uchaguzi huu nchi inatuliaje, tunaondokaje sasa tena tukiwa tuna mhula mwingine wa urais.
Okay, na wengi sana wakiwa nje.
Sasa pale sasa wakiwa nje ya nini?
Wengi sana wakiwa nje. Nje ya boksi.
Wale ambao hawajashiriki.
Wale ambao hawajashiriki. Hata ukija ukisema Chadema sasa hivi watakuwa si hawapo kabisa kwenye uchaguzi.
Ndio. Sasa hapo ndo tunatamani ndo maana tunasema baada ya tarehe 29 tunataka kuona siasa huenda inakuja katika dira gani. Dira gani? Mfano tulikuwa tunamzungumzia Mpina. Alitoka CCM akiwa mbunge, maana yake akiwa anamaliza ubunge, akaja moja kwa moja anataka urais.
Ndio. Ndio.
Hajapata nafasi ya kugombea urais. Uchaguzi unapita, labda tunakamilisha.
Ndio.
Baada ya hapo tunataka tumuone step yake itakuwa ni ipi. Sio mbunge, huenda sio, hana nafasi labda yoyote. Je, harakati zake zitakuwa za aina gani ndani ya miaka 5 tena kuelekea kwenye uchaguzi mwingine? Je, tutataka pia kuja kumuona atajijenga kuja kugombea urais ule ule, ama ataona wakati mwingine nitarudi katika ubunge. Kwa hiyo tuseme, nafikiri picha nyingi ya mtazamo wa siasa za nchi hii tunatamani kuona baada ya uchaguzi. Baada ya tarehe 29 tunatamani kuona Tanzania imekuwaje, imekuwa katika sura ipi, wanasiasa wale ambao hawajashiriki uchaguzi, watu ambao wameonekana wengine kususia uchaguzi, baada ya pale maisha yao yatakuwaje? Kiukweli hata mimi ninahamasika kutamani kuona na kushuhudia upya wa siasa.
Hasa hao waliokuwa.